Kaya masikini, watoto ambao wanatokea kwenye kaya masikini, tunajumlisha makundi mbalimbali ikiwemo watoto yatima, waliotelekezwa na watoto wanaoingia kwenye kundi hilo la uhitaji maalum. Na hii yote ni ili kutengeneza jamii iliyo bora. Na ili utengeneze jamii iliyo bora inaanza kwa kuwalea watoto wadogo ambao tunaamini kabisa kwamba Mungu amewekeza ndani yake vitu bora. Na ili hivyo vitu bora viweze kuonekana, hao watoto wanapaswa kupewa malezi bora na sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa vitu ambavyo vinahatarisha watoto hao kufikia hatima ambazo Mungu amewapangia kwenye jamii yetu inayotuzunguruka ni ulevi, kutelekezwa kwa watoto ambao kunatokana wakati mwingine na ugumu wa maisha, lakini pia hata hao familia au wazazi wenyewe unakuta ni watoto, yani zile mimba za utotoni au ndoa za utotoni, ni mtoto amezaa mtoto mwingine, kwa unakuta hana maarifa yoyote ya ulezi wa huyo mtoto, kwa anaamua kumtelekeza mtaani au anaweza kumpeleka kwa bibi yake. Kwa kanisa kwa kuliona hilo liliamua kusajili watoto wa namna hiyo ili kuwasaidia waweze kulelewa vizuri, wafikie hatima zao. Na kwa kushirikiana na mshirika mwenza, kanisa lina wahudumia hao watoto katika nyanja kuu nne ambazo tunaamini ndio ukamilifu wa mwanadamu. Tunaposema nyanja kuu nne, tunaamini huyo mwanadamu anatokea kwenye jamii husika, lakini huyo mwanadamu pia ana roho ambayo ameumbwa na Mungu, ana mwili, ana nafsi. Kwa hiyo tunahusika kwenye maeneo yote hayo manne ili hao watoto waweze kutimia au kufikia hatima ambazo Mungu amewafikia.
Yeah, wazazi hawa au watoto hawa wanakosa huduma zao za msingi kwa sababu baadhi ya wazazi wa watoto wanapotoka majumbani kwao asubuhi wanaenda kwenye pombe, wanakunywa pombe, wakati mwingine wanarudi nyumbani usiku wa manane, wanakuta hata hawa watoto walioacha nyumbani wamesha lala, na wakati wanapoondoka nyumbani kwa ajili ya kwenda kwenye pombe hawaachi huduma zozote za chakula pale kwa ajili ya watoto. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo watoto hawa wanaonekana sasa kuwa katika hali ngumu, jambo ambalo tumewakuta nalo watoto hawa. Na lakini la pili pia, wanapofiwa na wazazi wao, watoto hawa huanza kutangatanga, wanakosa malezi muhimu, na baada ya kukosa malezi muhimu wanakosa kuwa na kupata zile huduma zao za msingi. Wengi tumekuwa tukikuta pia wanalelewa na mabibi zao. Mabibi hawa umri wao umeshaenda, hawana namna ya kuwasaidia watoto hawa, wala hawana uwezo wa kuwalinda, wala hawana uwezo wa kuwapeleka katika shule kwa ajili ya kusoma.
Habari za kushinda mitaani, wanashinda mitaani sana.
Ulikuwa unashinda sana mitaani.
Ndiyo.
Na nyumbani je, majukumu uliokuwa unayafanya, mama anakuwa wapi?
Shamba. Shamba.